Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wabtalu al-yatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruda. Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Tuko kwenye aya ya 6 leo, tunaondokea hapo. Aya ya mwanzo tulihusiwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola muumba na mlezi wetu. Aya ya pili tukahusiwa kuhusu haki za mayatima. Watoto mayatima mnapochukua mali zao kuzitunza, bimaana mzitunze kweli, na wakishakuwa watu wazima wenye akili muwape wenyewe. Aya ya pili. Na kutokuwapa mali zao wakiwa wakubwa ni dhambi kubwa. Innahu kana huban kabira, dhambi kubwa kuchukua mali ya yatima alafu mwenyewe ukifika wakati au umri wa kujitegemea ukamwacha hana msingi, msingi wake umeutupa wewe, umefanya dhambi kubwa. Aya tatu tukaelekezwa kuhusu mayatima wa kike wanapokuwa watu wazima na mtu akataka kuoa alafu akataka kuwalazia haki yao ya mahari, na hilo tumeonywa lisije likafanyika. Aya ya nne ikatusisitiza hapo kwenye mahari. Mkioa wanawake kuwapa mahari ni haki yao ya msingi, ni haki ambayo kisheria wameainishiwa wapewe, na lazima mahari yake mwanamke apewe mwenyewe, maana ni haki yake. Labda katika mahari kitakachokuwa halali ni kile ambacho mwenyewe baada ya kukabidhiwa kwa ridhaa yake atatoa kumpa anayetaka. Aya nne ndio imesema hivyo, wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wake mnapowaoa mahari, hiyo ni haki yao ya kisheria. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa, watakapotoa chochote kutoka kwenye mahari yao kwa roho zao safi na ridhaa zao, fakuluhu hani'an maria, kuleni hicho ni halali na ni kizuri safi kwenu. Katoa mwenyewe kwa ridhaa yake sadaka hiyo, Basi una haki ya kutumia. Lakini ukitengeneza mchongo umege chochote kwenye mahari, umedhulumu, na hiyo utalipa. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Aya ya 5 tuliyomalizia jana, Allah amesema hawa watoto mayatima ambao mali zao tumezikamata sisi, tusiwakabidhi endapo tutawabaini kuwa ni wapumbavu, hawatokuwa na uwezo wa kuzitunza mali hizo, na badala yake tuendelee kukaa nazo sisi, ndo tutasarrafu kwenye haja zao za msingi. Wanataka chakula, nguo na mambo mengine ambayo ni muhimu. Uwe ile mali unaisimamia wewe, umpe yeye kiasi ya haja. Leo tunaondokea kwenye aya ya 6, inafungia hizo ambazo zinazungumzia haki za mayatima wanaume na wanawake hapo juu. Aya ya 7 na zinazofuata mbele zinazungumzia mambo ya mirathi. Mirathi. Wabtalu liyatama, tunaondokea hapo. Wabtalu liyatama, katika malezi mnayowalea hawa watoto mayatima, muwe mna tabia ya kuwafanyia mitihani, kuwapima akili zao. Bimaana kule kumlea uwe unamuandaa. Na katika maandalizi, na maandalizi ya kumwandaa mtoto ni masomo, tunamsomesha mambo yatakayomfaa akifikia umri wa kujitegemea. Sasa kama unamsomesha, unampa mbinu za maisha, mbinu za biashara, mbinu za kutunza na kuendeleza mali, alafu wewe unamfanyia tests, kafahamu, akili yake ishatengenea, ana ujanja kidogo wa kusarifu mali, kuzalisha, kuhifadhi, kutumia vizuri, uwe unampima. Ndio hiyo ibtilaa ya hapo, umpime, umfundishe, alafu uwe unampima pima, anafahamu, ananyoka. Sasa wewe utaujua uwezo wa huyu mtoto tangu akiwa mdogo. Haya yote ni bidii yako ya kumlea na kumwandaa. Wabtalu lyatama, kuweni na tabia ya kuwafanyia mitihani, kuwapima hawa mayatima kwa muda wote ambao mnawalea tangu wakiwa wadogo na wanapokaribia kufikia umri wao wa utu uzima, yani baleghe. Wajaribuni jaribuni, hata idha balaghu nikaha, mpaka wakifikia umri wa utu uzima. Balaghu nikaha, yani kama ni mwanamke anaweza kuolewa, na kama ni mwanamme hapo anaweza kuoa. Umefahamiana? Akifika umri wa utu uzima wake, yani ni baleghe, mwenye akili, akipewa mke anaweza kukaa na mke. Lakini mwenye kuoa madamu ana wazee wake atabaki kuwa ni mtoto tu. Yeye na mke wake watakuwa wanapewa maagizo, maelekezo, mafundisho. Umenifahamu? Lakini ni mtu mzima ameanza maisha ya kujitegemea. Wapimeni au wajaribuni, hata idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia umri sasa wa utu uzima, wanaweza kuanza maisha yao ya kujitegemea kwa kuoa kwa mtoto wa kiume au kuolewa kwa mtoto wa kike. Katika majaribio au mitihani mtakayowafanyia, fa in anastum minhum rushda, mkijiridhisha kwao kwamba wako vizuri, wamenyooka, wana akili ya kupewa mali wakaitunza na wakaiendeleza. Ukamkabidhi duka halitoanguka, ukimpa mifugo ataiendeleza vizuri, kama ni biashara nyingineyo ana uwezo, mahesabu, utunzaji na matumizi unampima mpaka kwenye matumizi yake, si mbadhirifu, ana akili kwenye matumizi. Ndio hiyo fa in anastum minhum rushda, mtakapojiridhisha kwao kwamba kuna uongofu Wamenyooka kwenye akili za kimaisha. Hapo mkijiridhisha wamenyooka, fadfa'u ilaihim amwalahum, wakati huo itakuwa ni wakati muwafaka wa kuwakabidhi mali zao. Hata kama ana miaka 10, ukimuona yuko vizuri, umemlea kaleleka, akili yake timamu, ufahamu wake kwenye mapato na matumizi uko sawa, fadfa'u ilaihim amwalahum, pale utakapomuona katengenea yuko vizuri, mkabidhi mali yake. Imekuja kwa agizo la wote, fadfa'u, wakabidhini. Fadfa'u ilaihim, wakabidhini, amwalahum, mali zao. Wala taakuluha israfan wa bidara, katazo hilo. Wala taakuluha, wala msizile mali za watoto mayatima, israfan, kwa israfu. Israfu ni fujo ya matumizi. Hili ni agizo kwa wale walezi waliojitwika jukumu la kulea watoto mayatima na mali zao wakawa wanazo wao. Unayo mali ya yatima na umemchukua mtoto mwenyewe yatima, isiwe kwamba unaye yeye unamlea ikawa ndo ruhusa ya kufanya ubadhirifu, ufisadi, israfu kwenye mali yake. Allah anatoa angalizo, wala taakuluha, hiyo hei inaenda kwenye amwalahum, wala msizile mali zao israfan wa bidara, kwa fujo na kutaka kuziteketeza, kuzimaliza. Yani kaachiwa hata 100,000. 100,000 hii wewe uwe na uwezo wa kuitunza mpaka akiwa mkubwa umkabidhi mwenyewe laki yake moja, lakini sio ibakie 100,000. Pesa inaweza kuzaa, ifanyie maarifa, iwe angalau inazaa kidogo kidogo. Akikuwa msingi wa maisha yake ndo huu. Kwa hiyo mlee mwenyewe, iangalie akili yake, umuadilishe vizuri kwa kumpa mafunzo na maandalizi na stadi za maisha, na msingi wake wa mali aliyoachiwa na marehemu baba yake uendeleze. Wala taakuluha israfa, musizile mali za yatima kwa fujo, wa bidaran, na kwa kutaka kuziteketeza, hata akikuwa hapana kitu, msifanye hivyo. An yakbaru, muzitunze mpaka wakuwe. Hiyo an yakbaru, wahifadhieni mpaka wenyewe wawe wakubwa. Waman kana ghaniyan, na yule mwenye kumlea yatima na akatunza mali yake akiwa ana uwezo. Waman kana ghaniyan, atakayekuwa ni mwenye uwezo katika walezi. Mwenye kulea yatima ni mtu na uwezo wake, ana mali zake mwenyewe, ana asset zake, au anafanya kazi, mshahara wake mzuri, maisha tu kwake yeye na familia yake hayamsumbui. Ghaniyan ni mtu mkwasi, si lazima awe milionea, ana uwezo tu, anamudu vizuri maisha yake. Waman kana ghaniyan, atakayekuwa mlezi wa yatima ni mtu mwenye uwezo, faliyastafif, ni jambo la busara kwake kujizuia, hii mali ya yatima asiitie mkono, asitumie hata kidogo katika mali ya yatima. Madamu wewe uwezo unao, Allah atakubarikia kwenye hicho chako wewe, na hiki cha yatima ukitunze. Tunza chako na ukitunze cha yatima, zalisha chako na kizalishe cha yatima. Waman kana ghaniyan falyastafif, mtu mwenye uwezo anaelea yatima, basi azuie mkono wake kuupeleka kwenye mali ya yatima, atosheke na hiyo mali yake, huo uwezo wake. Kwa hiyo yatima umlee, umtunze kwa hicho chako, chake umbakishie kama una uwezo, hiyo itakuwa ni kheri zaidi. Waman kana faqira, Lakini mlezi huyu atakapokuwa yeye mwenyewe fakiri, ni muhitaji, mapato kwake hayalingani na matumizi, mapato madogo, matumizi makubwa, huyo ndo fakiri, muhitaji yani. Ana yatima, analea, uwezo wake mdogo, lakini huyu yatima ana vijimali vyake. Sasa mlezi huyu fakiri, Allah amemruhusu, amemwambia falyakul bil ma'rufi. Huyu fakiri huyu anaelea yatima na yatima ana mali yake, anaweza kula hiyo mali ya yatima, lakini bil ma'rufi, kiasi ya haja. Katazo liko pale pale, wala taakuluha israfan wa bidara, musizile mali za yatima kwa israfu na kutaka kuzitoesha, kuziangamiza, kuzimaliza. Kwa hiyo hata huyu fakiri afanye juhudi kwa kiasi cha uwezo wake, aitunze na aikuze hiyo mali ya yatima, ila yeye anaweza akaitumia kiasi ya haja, bil ma'ruf, hatakuwa na kosa. Fa idha dafatum ilayhim amwalahum, hapo wanapokuwa wamefikia umri wa kukabidhiwa mali zao, mmeshawapima mkawaona akili zao ziko vizuri, wanao uwezo wa kuzitunza mali, siku mkitaka kuwakabidhi mayatima mali zao, fa idha dafatum ilayhim amwalahum, siku mtakapotaka kuwakabidhi mayatima mali zao, fa ashhidu alaihim, wekeni mashahidi. Yani hii kesi kama muulizaji mmoja kauliza jana, nimetunza mali ya yatima lakini anafosi nimrejeshee mwenyewe. Anawashauri wabaya marafiki zake huko, wanamwambia usikubali, kachukue bwana. Unaona? Sasa kujivua dhima, ita mashahidi uwaambie, jamani, mnajua mimi nina mali ya huyu mtoto yatima, baba yake kafariki, kawacha hiki, nimekitunza sasa hivi kiko hivi, mwenyewe keshafikia umri wa kukabidhiwa, shuhudieni nina mkabidhi. Masala ambayo kwa sasa sio magumu sana, ni kutafuta watu wakaweka documents, mkaandika mkataba kwamba mali imeondoka kwenye usimamizi wa fulani, anakabidhiwa mwenyewe fulani, na mashahidi wawepo. Ushahidi ni kitu kinasisitizwa sana kwenye Uislamu, kwenye Qur'an. Kwa hiyo siku mkiwakabidhi, wasije wakaenda wakafungua mashtaka baadaye huko, wakaleta kesi za ajabu ajabu, kusema huyu alichukua milioni 100 kwa mzee, amekuja kunipa milioni 10 tu za mali yangu. Kwa hiyo watu watakuwa wanashuhudia ulichokichukua hapo mwanzo, na wataona juhudi zako jinsi ulivyokitunza. Siku ukimkabidhi, wawepo na mashahidi vile vile, na maandishi yataandikwa kuthibitisha makabidhiano hayo. Pakaja pakazushwa kesi, vidhibiti vitaielekeza mahakama iweze kutoa maamuzi ya uadilifu. Wakafa billahi hasiba. Haya kuagizwa muweke mashahidi ni kwa sababu ya mazingira na nafsi zenu, tabia zenu kama binadamu hazitabiriki, mara watu hubadilika au hutengeneza kesi. Lakini kwa ujumla cha kuzingatia nyinyi, wakafa billahi hasiba, Allah anatosha kuwa ni muhasibu mzuri. Kadiri mtakavyotengeneza mazingira ya kuproof taarifa zenu hapa duniani, mkaweka na mashahidi, mkatafuta na wasii, mkaandika nyaraka, lakini Allah ni muhasibu mzuri zaidi. Wakafa billahi hasiba, Allah ni muhasibu mzuri zaidi na anatosha. Lakini kwa mazingira yenu kama binadamu, hivi vitu kwenu ni muhimu. Documents ni vitu muhimu sana. Kwa hiyo umefika wakati umri, huyu yatima akabidhiwe mali yake, anakabidhiwa mali yake. Wekeni na mashahidi, yani taratibu zote zile za kiusalama, safety precautions, Uislamu umezizingatia. Haya, tunasoma kwanza hiyo aya 6.
Wabtalu lyatama hata idha balaghu nikaha, kuweni mnawajaribu hawa mayatima, wafanyeni mitihani mitihani, masomo mwasomeshe na stadi za maisha. Manake kuna maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu malezi ya watoto. Amesema kwa wazazi ambao Allah akawakirimu watoto, kasema laibu auladakum wa hum abnau sab'i sinin, chezeni na watoto wenu wanapokuwa na umri wa miaka 7. Yani mtoto kuanzia siku aliyozaliwa mpaka anafikia umri wa miaka 7, huyu ni shughuli tu kwa wazazi, wabimbe bimbe, wanonee, wacheze nacho, wacheke nacho, basi. Hakijawa na akili ya kufundishwa jambo wakati huo, ndo kinaanza kujifundisha kusema na kuuliza maswali mengi. Kazunguka kenda kule, kachukua kitu, akuuliza baba, hii nini? Kumjibu hilo linaitwa jiwe. Anakwenda tena, akirudi, nini baba? Jiwe. Lakini baba si mlezi mzuri. Swali la mara ya tatu anakasirika, hebu toka, sitaki upuzi wako wewe, mjinga ni. Lakini mama anaweza akajibu hilo swala hata mara 100 hachoki. Maana mama ndo mwenye maumbile ya ukaribu na mtoto, na hii ndo njia ya kujifunza huyu mtoto mchanga na kukua kwake anapokuwa umri huo mdogo mpaka akafika miaka 7. Ana vituko vituko vituko. Swala moja anauliza mara tele, lakini mzee wa kiume huchoka mapema, asije akakabidhiwa, hebu nishikie kidogo mtoto napika kule jikoni, kakojoa, mama nani, njoo njoo, mwanao keshantia mkojo, unaona sasa itakuwa mwanao sasa. Baba hastahamili vitu vingine, lakini mama mwenyewe ndo mambo yake. Sasa kwa umri huu mtoto huyu ni mtoto wa kucheza cheza naye, uwe karibu naye, anakuwa kiakili, kimwili, akili yake inamfunza hawa ni wazazi wangu. Kwa hiyo kwa mwenye baba yake na mama yake anapata haya mapenzi ya wazazi katika umri huo. Je, mtoto ambaye baba yake kaondoka katika umri kama huu mdogo, hivi vitu akose? Hapana, apewe mapenzi na ukaribu wa wazazi, japo hawa wanaomlea. Umefahamiana? Alafu akasema Mtume, waallimuhum fi sab'i thani, anzeni kuwafundisha watoto kwenye miaka 7 ya pili, yani kuanzia miaka 7, 8, 9, 10 mpaka 14. Huu ni wakati mzuri wa kuanza kumfunza mambo yanayolaiki naye. Umpe masomo ya sayansi na ya chuo kikuu. Kuna mafunzo muhimu kwa umri huu kwa mtoto anayapata kwa wazazi wake wawili, yanakuwa ni maandalizi yake ya msingi, na jinsi wazazi watakavyokuwa mahiri, huyu mtoto wetu aweje baada ya miaka 7. Selebasi watakuwa nayo wenyewe wazazi, washacheza naye kwa miaka 7 ya kwanza, waanze kumwelimisha miaka 7 ya pili. Alafu Mtume akamalizia kusema washarikuhum fi sab'i thalith, na shirikianeni nao katika miaka 7 ya tatu, yani kuanzia miaka 14 mpaka 21. Wakati huu mtoto anahitaji ukaribu wa wazazi wake, anahitaji hayo mashirikiano kwa ajili ya maandalizi ya maisha yake ya ukubwani, maisha yake ya kujitegemea. Mwaka wa kwanza, siku ya kwanza ya kuzaliwa mpaka miaka 7, huu ni umri mtoto unacheza naye tu.
Lakini zingatia katika jukumu lako la malezi, akifikia miaka 7 mpaka 14 ni umri muhimu wa kumwandaa kitaaluma, umsomeshe yanayostahiki kusomeshwa na yeye. Wewe wakati huu ndo unamchukua unampeleka chekechea, tena chekechea yenyewe ya Kigalatia. Wanautumia muda huu kupandikiza vitu moyoni kwa huyu mtoto vitakavyokuja kutengeneza maisha yake atakapokuwa na umri wa kujitegemea. Ukikosa kumfinyanga mwenyewe wakati huu, ukawakabidhi wengine, watamfinyanga kivingine. Pia ndo maana Mtume akasema kullu mauludin yuladu ala fitrati, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa kwenye lile umbile aliloliandaa kulitayarisha Allah kwa ajili ya binadamu, anazaliwa vyema. Fa abawahu, sasa baada ya kuzaliwa wazazi wake wawili mtoto huyu, yuhawidanihi, ndio watakaomuandaa aje aishi Kiyahudi baadaye. Yuhawidanihi bimaana wanamfanya awe na mila ya Kiyahudi, ataishi Yahudiyan. Au yunasiranihi, au wazazi wake wawili ndio watakaomfanya mtoto wao huyu aje awe na mila ya Kinasara baadaye, Mkristo. Au yumajisanihi, au wazazi wake wawili ndio watakaomuandaa mtoto huyu aje aishi kimajusi. Majusi ni mapagani wanaoabudu moto, nini, nyota, sijui nini. Kwa hiyo kukua kwa mtoto kunatokana na maandalizi katika malezi ya wazazi waliomlea. Sasa iwe kalelewa na wazazi wake waliomzaa au kalelewa na si wazazi wake waliomzaa, lakini kitu malezi ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo hiyo elimu ya awali inatokana na walezi walivyomlea. Tena ule umri muhimu ambao kikipandwa kitu hapo kimeota, hakitofutika. Wamesema watu wa falsafa, wamesema alilmu fi sighari kanaqshi fi lhajari walilmu fi lkibari kanaqshi fi lghubari. Elimu inayowekwa moyoni kwa mtoto, elimu inayoandaliwa utotoni ni kama maandishi ya kuchonga kwenye jiwe. Umechukua zana yako chisel na nyundo, ukachonga, ukaweka maandishi. Ili jiwe likitupwa baharini litakuwa na maandishi yake, ukilitia kwenye moto likitoka litakuwa na maandishi yake, kama halikugeuka chokaa. Muradi likibaki jiwe na kile kilichochongwa juu yake kitabaki vile vile. Moyo wa mtoto pale umri unapohitaji maandalizi, basi yawekwe maandalizi ya msingi ambayo haya yakishawekwa ndio yatakuwepo, yataburura umri wake wote unaokuja huko mbele. Kama kalelewa akafunzwa adabu mapema, atakuwa ni mtu mwema maisha yake yajayo. Kama kalelewa anapewa kreti za pombe ahudumie wateja, yani yeye ndo maisha yake yote atakayokuja hivyo hivyo, umemwandaa hivi. Mtoto tangu ana umri wa miaka 5 yuko baa, lete gilasi kampelekee mzee, kafanye hivi, ndo unapika hivyo, unaingiza moyoni mwake vitu hivyo, havitoki. Kwa hiyo kasema chezeni na watoto wenu wanapokuwa na umri wa miaka 7. Ni umri wa kucheza cheza nao na kucheka nao. Kitoka huko baba baba, kuja unakichukua unakirusha juu na bimba bimba, inacheka miaka hiyo. Lakini wakifika miaka 7 na kwenda mpaka 14, huu ni wakati muhimu wa kumwandaa mtoto. Upandikize vitu ambavyo hivi vikikaa hapa vitamfaa kwenye maisha yake ya kujitegemea mpaka atakapokufa. Vyovyote atakavyosoma huko mbele vitakuta foundation uliyoiandaa wewe pale.
Akasema washarikuhum, shirikianeni na watoto wenu fi sab'i thalithi, katika miaka 7 ya tatu, kuanzia 14 mpaka 21. Sasa kushirikiana na mtoto kivipi? Kuanzia miaka 14 mpaka miaka 21, wakati huu mtoto wa kiume anapaswa awe karibu zaidi na babake, na mama pia yako yake kwa mwanawe, lakini haswa baba. Na mtoto wa kike umri huu anapaswa awe karibu zaidi na mama. Maana yake kuanzia miaka 7 mpaka 14 unampa elimu ya kumwandaa. Sio kwamba ikifika miaka 14 basi kumpa elimu, lakini umeweka msingi kuanzia miaka 7 mpaka 14. Sasa hiyo sharikuhum, shirikianeni nao pamoja na kuendelea kuwapa elimu ya ziada, lakini kushirikiana naye kwamba huu ni umri anaenda kwenye maisha yake ya kujitegemea. Huyu atakuwa ni mume wa mtu baada ya muda mdogo mbele, au atakuwa ni mke wa mtu baada ya muda mdogo mbele. Atakuwa ni baba kwa watoto wake au atakuwa ni mama kwa watoto wake. Sasa asije akamkuta haya mambo kwa bahati mbaya. Sasa jukumu la baba kwa mtoto wake wa kiume umri huo wa kuambiwa shirikiana naye. Kama wewe kazi yako saramala, huna ujuzi mwingine, mfundishe usaramala, mpe stadi za kazi zako, mfahamishe mbinu unazozitumia. Kila akija yeye anakuta nyumbani chakula tayari, pato langu linapatikana hivi, natenga kiasi fulani kwa matumizi ya lazima ya nyumbani, kiasi fulani kwa haja zinazozuka, panahitajika hichi na hichi, na kiasi fulani naweka akiba. Siku ambayo nimeshindwa kufanya kazi, akiba inasaidia. Pia ni mbinu za kumfundisha, ni masomo ya kumfundisha mtoto, na kushirikiana naye ni kumpa skills, ujuzi, kwamba wewe hata ukimaliza muda wako wakati huu, yeye akifikia umri wa miaka 21 ni mtu mzima, anajua. Na siku nyingine unamtesti kabisa, baba, leo unajua maarifa yamenishinda, hebu fanya means zozote nyumbani tukale. Sasa kwa watu walioishi vijijini rahisi tu, anatafuta mshelisheli, anamjua mwenyewe, kama kafundishwa adabu anaenda kuomba, babu fulani au bi fulani, naomba mashelisheli. Haya, kaangushe na mimi niletee mawili. Haya, analeta nyumbani mashelisheli. Sasa mashelisheli tuchemshe, nazi. Kishamba chetu kule kuna mnazi mmoja una nazi, ataenda kuangua na nazi, ahakikishe mlo wa leo ni huu. Unamuandaa hivyo mwanao, unaambia usiibe, kula chakula cha haramu kitakupeleka motoni. Lakini anajua nikatafute wapi nazi, au shamba fulani muhogo wetu tayari umepea, anaenda kung'oa. Anajua hii ration ya mchana wa leo umepita. Umlee, umuandae, ushirikiane naye. Hizi ni skills za maisha ambazo yeye mwenyewe akuwe nazo. Umenifahamu eh? Kwa hiyo Allah alivyosema wabtalu liyatama, kwanza haya ni malezi kwa ujumla wake. Mtume ndo katoa maelekezo, nyinyi wazazi au mawalii wa watoto, japo si watoto wenu wa kuzaa, ndio mnaotakiwa muandae hawa watoto wakishakuwa na umri wa kujitegemea wawe wako vizuri. Si lazima aajiriwe serikalini wala nini. Najua tu nikifanya amali fulani naweza kwa kutwa nikasave kiasi fulani, nikifanya kazi fulani naweza kwa kutwa nikasave kiasi fulani. Si lazima aajiriwe. Mbona kuna watu wanasoma sana, wanasomesha watoto wao, wala hawaajiriwi serikalini, wako well off, wana maisha mazuri, wanaandaliwa. Mnanifahamu nikisema hivyo?
Wako watu wanasomesha watoto wao mpaka vyuo vikuu, lakini wala hawaajiriwi serikalini, lakini wana maisha mazuri, wanajimudu wenyewe. Mtoto anaweza kukopeshwa na babake, shafikia umri huo miaka 7 kwenda 21, milioni 3 hizi hapa. Kuanzia sasa bwana, wewe ushakuwa mkubwa, usinidai shati, usinidai suruali, hizi fanya biashara, tena nimekukopesha, fanya biashara uzalishe, milioni 3 zangu nirejeshe. Pia ni malezi. Kwa hiyo anafanya biashara, kanunua mzigo, kanunua, anatafuta wateja, anafanya hii, anachangamka, anaingiza chochote kitu, anajifunza pia na kupitia kwa wenzake, fulani anafanya hivi, anafanya hivi, anaweka kiasi 20,000 kwa kutwa, kwa kila usiku, baada ya matumizi ya lazima, anakuwa hivyo. Sasa kama umemlea vizuri mtoto, ukamwandaa, ukampa na hizo stadi za maisha, unaambiwa umjaribu, umpime. Sasa wako mwenyewe ufanye hivyo, na huyu yatima umlee kwa level ile ile unaolea watoto wako. Wabtalu liyatama, hawa watoto mayatima kuweni mnawapima, mnawafanyia ibtilaa, wapeni majaribio majaribio, mitihani mitihani midogo midogo ya kupima akili zao zina uwezo gani sasa hivi. Fanyeni hivyo kwa muda wote mnaowalea, hata idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia umri wa utu uzima wao, umri wa maisha yao ya kujitegemea. Waandaeni, wasomesheni, wafanyieni mitihani mpaka wakifikia umri wa kujitegemea. Kama ni mwanamke ataolewa na mwanamme ataoa. Yani ikhtabiru alyatama, wafanyieni ikhtibari watoto mayatima. Ndio hiyo mitihani, kupima akili zao na uwezo wao wa kumudu maisha. Hata idha balaghu sinna nikahi, mpaka watakapofikia umri wa maisha ya ndoa, umri wa ndoa. Wa huwa bulughul hulumi, ni kufikia umri wao wa baligh. Sasa kama mwanamme anaandaliwa kujua stadi za maisha, kuchuma, kuendesha nyumba, kugharimia mahitaji muhimu ya maisha, na mwanamke pia anahitaji kufundishwa mambo yatakayokuwa yanamfaa kwenye ujanajike wake atakapoolewa. Ndio maana nikasema kwa umri huu mtoto wa kiume anatakiwa awe karibu na baba na mtoto wa kike anatakiwa awe karibu na mama. Sio anafikia umri wa miaka 21 anaolewa, siku ya pili baada ya ndoa anapewa talaka. Mwanamke gani hata kupika hajui? Sasa muda wote huu kwao hakufundishwa hata kupika. Yaani tatizo la kuvunjika kwa ndoa mapema, hajui kupika tu. Sasa sikupika peke yake, nyumba ina mengi, anafundishwa umri huo, anashirikiana na wazazi wake, yale mahitaji yote ya maisha yake ya kujitegemea anaandaliwa hapa. Si lazima uulize kuna shule gani ya kwenda kufundisha huko mambo ya jinsia. Utakwenda hizo shule za jinsia moja, wataandaliwa kweli? Maana nyinyi mmekosa kujua jukumu lenu. Jamii kama jamii huwa ina mila yake, silka, utamaduni. Kwa hiyo jamii nzima watu wake wakiwa hivi, kizazi kinachozaliwa kinakuwa hivyo. Lakini jamii ikawa ni ya watu wa ovyo, kizazi kinachozaliwa kinazaliwa cha ovyo vile vile. Waleeni, wasomesheni na muwapimepime, wafanyeni mitihani kwa muda wote wanapokuwa katika umri tegemezi. Hata idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia umri wa utu uzima, umri wa balighi yao. Ikhtabiru lyatama, wafanyieni mitihani mayatima.
Hata idha balaghu sinna nikahi, mpaka wakifikia umri wa ndoa. Wa huwa bulughul hulum, umri wa ndoa ni kubaleghe kwao, wakawa watu wazima. Alladhi, umri wa baleghe ambao yaslihuna indahu nikah, wanao uwezo wa kufanya maisha ya ndoa. Kama mtoto wa kiume anaweza akaoa na mtoto wa kike anaweza akaolewa. Na zamani hili lilikuwepo hapa hapa Unguja, mtoto akivunja ungo tu basi anakuwa yuko tayari kuolewa, ataandaliwa maandalizi ya muhimu yale, ikitokezea riski au wazee wanatengeneza mazingira, wanaozesha. Maana umri huu ukimwacha, na hasa kwa zama zetu hizi, habaki salama, utakuja kupata mjukuu usiyemtarajia, bina Abdallah au binti Abdallah. Abdallah ana watoto wengi zama hizi, na hata wa kiume vile vile. Zamani wazee walikuwa hawapendi kuona wanaharibikiwa na kizazi. Kwa hiyo akishamuona mtoto wake hata kama ni wa kiume anaanza kusumbuliwa na baleghe, anakwenda kumwagia madrasa kwa mwalimu wake. Maalim, siku fulani nitakuwa na shida na huyu mwanafunzi wako na safari yangu anipeleke. Na mwalimu huwa keshafahamu, anaambia hapana matatizo Sheikh, njoo mchukue. Anakuja kuagiwa chuoni mtoto wa kiume, baba yake anamwambia na safari yangu unipeleke. Kumbe baba keshatafuta mchumba, kesha muhakiki huyo mchumba atakayekuwa mkwewe. Akimchukua mwanawe anakwenda kupiga goti, anafunga ndoa. Hajaulizwa mahari wala mahala pa kukaa. Yeye na mkewe wanalishwa kwao, wanavishwa kwao. Shafikia umri, kumdhibiti huyu ni kumfungisha ndoa. Maisha yalikuwa raha mustarehe. Tena si lazima pawe na utajiri. Wanyonge wanafahamiana, mnyonge anakwenda kwa mnyonge mwenzake. Watoto wanaoa wakiwa bado wachanga, watoto wao wanaowapata wanakuwa kama ndugu zao, wanakuwa pamoja. Lakini siku hizi ukifanya hivyo utaenda jela, unaambiwa umefanya ndoa ya utotoni. Kuna ndoa za utotoni, kuna mimba za utotoni. Ajabu kabisa. Mtume wetu kasema mambo ya kufanywa haraka, mtoto wa kike akishabaleghe apewe mume. Hilo ni agizo kabisa la Mtume. Sasa hivi unaambiwa mpaka awe na maamuzi yake mwenyewe, afike sijui miaka 25, mpaka maziwa yashafika huku ndo anaolewa. Nyakati zinabadilika. Kwa hiyo akifikia umri wa ndoa ambao ndo umri ambao inajuzu kuingia kwenye maisha ya ndoa, wafanyeni mitihani kwa umri wote mdogo mpaka wakifikia umri huu wawe wamewiva, wamekomaa, kwa sababu ya malezi na hiyo mitihani mnayowapa. Fa in anastum minhum rushda, mtakapojiridhisha kwamba wamenyooka, wako vizuri, mafunzo waliopewa wameyachukua na wanayafanyia kazi, hapa fadfa'u ilaihim amwalahum, umri huu kama wako vizuri wakabidhini mali zao. Wewe msimamizi sasa jivue jukumu, kurelax kufanya ya kwako, mali yake mkabidhi mwenyewe, bado atabaki kuwa ni mwanao. Yakimtanza huku kwako atarudi tu kuja kutaka ushauri, lakini vile vyake ushamkabidhi. Imefahamika hiyo eh? Yani in absartum minhum salaha, mutakapoona utengemavu kwao, yani watoto wenu hawa mayatima mliolea, mkijiridhisha wametengenea, wako vizuri kiakili, wanajua kupangilia matumizi, fi dinihim wa malihim, mkigundua wako vizuri kwenye dini yao, dini wanaifahamu, wana adabu, wanafanya ibada, wa malihim, na kwenye mali zao wako vizuri, nikimkabidhi huyu hatofanya ubadhirifu, ana mpango mzuri wa matumizi.
Ukimfahamu hivyo, fadfa'u ilaihim amwalahum, wakabidhini wenyewe mali zao zile mlizokuwa mnawatunzia. Biduni taakhirin, musiongeze muda tena. Kisha kuwa yuko vizuri, mkabidhi. Usiakhirishe zoezi la kumkabidhi mali yake. Ushamlea, umemwandaa, yuko vizuri, ushajiridhisha, mkabidhi. Usiakhirishe kumkabidhi mali yake. Wala taakuluha israfan wa bidara, na enyi walezi, wakati mmezimiliki mali za mayatima kwa kuzitunza, musizile kwa ubadhirifu ili zitoweke mapema. Yani isiwemo katika akili yako hii mali nataka iishe kabla hajawa na akili. Usifanye hivyo, mtunzie mali yake mpaka awe na akili, umkabidhi mwenyewe. Wala taakuluha, wala msizile mali zao israfan, kwa israfu, kwa fujo, wa bidaran, na kutaka kuzitoesha zimalizike. An yakbaru, mpaka wakuwe wakubwa, muwatunzie mpaka wawe wakubwa. La tusri'u fi infaqiha, musikimbilie kuzitumia mali zao haraka haraka. Watubadhiruha, na mkazifanyia ubadhirifu ili zishe upesi. Qailina, huku kwenye nafsi zenu mnasema, nunfiqu kama nashtahi, tutatumia mali hizi tupendavyo. Kabla an yakbura alyatama, kabla yatima hajakuwa mkubwa akawa na akili. Yani nitatumia hapa nipendavyo kabla hajawa na akili huyu. Hapo atakapokuwa na akili yake tena nitakuja kumpiga kisomo tu. Lakini akiwa na akili huyu, na dunia ina wengi watamwambia kitu fulani ni mali yako ile aliyoacha babako, kitu fulani mali yako, utakuja kukorofishana huko mbele. Kwa hiyo msiseme nitazitumia mapema kabla hajakuwa mkubwa huyu yatima, kabla hajapata akili. Fayantazi'uha min aidina, akiwa na akili huyu atakuja kuzidai hizi mali aziondoe kwenye dhamana yangu. Musiseme tutazila mali zao kabla hawajawa wakubwa, wakaja wakazichukua mali zao kutoka kwenye dhamana yetu. Huu utakuwa ni ubinafsi na choyo na roho mbaya. Mpende huyu mtoto awe vizuri, akikuwa akute msingi wa maisha, na wewe jukumu lako umlee, umuandae, atakapokuwa na uwezo wa kuanza maisha yake awe na kitu cha kuanzia. Sikaachiwa na babake, basi mtunzie alichoachiwa, umkabidhi kitu chake, awe na cha kuanzia maisha. Usimfanye akaja akawa ombaomba ukubwani, hata sabuni ya kufulia nguo zake aje akuombe wewe tena. Unaonaje ukimwacha na uwezo wake? Si wewe umejirahisishia? Na pengine kwa kuja kulipa fadhila utanufaika na hiyo hiyo mali yake baada ya kushakuwa mkubwa. Atakumbuka fadhila ulivyokaa naye vizuri. Kwa hiyo usiseme huyu akikua atakuwa na uwezo hatonitambua. Usimkadirie mabaya. Hata asipokutambua, ukiifanya hiyo kazi vizuri, ifanye kwa ajili ya Allah, Allah atakulipa. Umefahamiana? Allah ndo anaagiza hivyo. Msizitoeshe mali zao kwa kusema kwamba huyu akiwa mkubwa atachukua mali zake, mie ataniacha mwenyewe tu kama nilivyo. Watunzieni mali zao mpaka wawe wakubwa, muwakabidhi wenyewe. La tusri'u fi infaqiha, musikimbilie kuzitumia mapema hizi mali. Watubadhiruha, na kuzifanyia ubadhirifu, yani kuziharibu zikaisha mapema. Qailina, huku mkiwa mnasema nunfiqu kama nashtahi, tutazitumia hizi mali za mayatima tupendavyo. Kabla an yakbura alyatama, kabla hawa mayatima hawajawa wakubwa. Fayanzi'uha min aidina, wakiwa wakubwa hawa watazichukua hizi mali waziondoe kwenye dhamana zetu. Msifanye hivyo. Allah ndo anaagiza, si maneno ya mtu hayo. Waman kana ghaniyan, na hivi mkizitunza mali za mayatima na mkiwalea mayatima wenyewe. Waman kana ghaniyan, Yule ambaye ni mkwasi, ni mtu mwenye uwezo wa kimaisha, falyastafif, agizo la Allah linasema huyu bora azuie mkono wake asichukue chochote kwenye mali ya yatima. Kwa hiyo bado ana kazi ya kuilinda mali na asiitumie, madamu yeye vyake anavyo, atumie vyake. Mwenye uwezo kilicho bora asitumie katika mali ya yatima, atumie kwenye uwezo wake mwenyewe. Waman kana ghaniyan, aliye na uwezo katika walezi wa mayatima, falyastafif, ajizuie kutumia hiyo mali ya yatima, amwekee mwenyewe. Yani man kana minkum ghaniyan ayuha alawliya, enyi mawalii munaolea watoto mayatima, atakayekuwa na uwezo kati yenu, falyaifa an mali alyatim, bora ajizuie kuichukua hii mali ya yatima na kuitumia. Akitaka apendwe na Mola wake, aitunze mali ya yatima na yeye asiitumie. Si uwezo anao, atumie vya kwake. Allah atambarikia huku kwenye vyake, na hiki cha yatima amtunzie vizuri. Wala yakhudhu ajran ala wasayati, wala asichukue malipo katika shughuli zake za kuitunza hii mali ya yatima. Mwenye uwezo aitunze mali ya yatima, wala asichukue ujira wowote kwa upande wa mtu mwenye uwezo. Waman kana faqiran, na yule ambaye ni fakiri. Fakiri maana ni muhitaji, yeye mwenyewe mapato yake hayalingani na matumizi yake, anatumia kingi lakini anachopata kidogo, to fakiri. Atakayekuwa ni mlezi wa yatima na mwenyewe fakiri, uwezo wake mdogo, falyakul bilma'rufi, atakula hiyo mali ya yatima lakini kwa wema, kiasi ya haja, bila ya kuitoesha, bila ya ubadhirifu. Kwa mfano, umepalilia shamba lake lina miti ya matunda au linalimwa nafaka au linafanywa chochote, gharama ya ulimaji ni kiasi kadhaa. Kama umelima mwenyewe, hicho kiasi kadhaa utajilipa kwa kupitia mali ya yatima. Kuhangaika hangaika yako, nimetafuta pembejeo, nimemwita bwana shamba, nimefanya hivi, gharama utatoa kwenye hiyo hiyo mali ya yatima, na wewe mwenyewe utajilipa. Bil maarufi, usichukue mpaka kikesha, yani uchukue kiasi cha haja. Yani waman kana faqiran, mtu yoyote atakayekuwa anamlea yatima, yeye mwenyewe ni muhitaji, choka mbaya, falyakhudh biqadri hajatihi, anaruhusiwa kuchukua kwenye mali ya yatima kiasi cha haja yake tu. Leo chakula kimempiga chenga, anaweza akatengeneza chakula kupitia mali ya yatima, kiasi ya haja. Biqadri hajatihi dharuriya, kwa kiasi cha haja yake ya lazima, achukue kiasi cha haja yake ya lazima, sio na yeye tena afungue akaunti kwamba inaingia kwenye akaunti yake kitu kinachotokana na mali ya yatima. Hapana, kiasi ya matumizi ya haja ya lazima. Wa biqadri ujrati amalihi, kama akafanya kazi kuifanyia kazi mali ya yatima, basi achukue kiasi cha ujira wa kazi yake. Kazi hii angefanya mtu mwingine, angedai kiasi fulani, hicho kiasi fulani fanya wewe, alafu uchukue wewe. Ndio maana yake. Fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, siku ya kuwakabidhi mali zao, hapo wakishakuwa wakubwa. Fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum, mutakapowakabidhi mali zao mayatima, fa ashhidu alaihim, wekeni mashahidi. Tafuta mashahidi wawili wanaume, au hawako wanaume wawili, basi japo mmoja mwanamme na wanawake wawili, kama ulivyo ule ushahidi wa madeni. Amana hii na ikabidhi kwa mwenyewe, wawepo watu washuhudie na maandishi yaandikwe, ni muhimu. Yani fa idha sallamtum ila alyatama amwalahum, Siku mnapoamua kuwakabidhi mayatima mali zao, baada bulughihim, baada ya kubaleghe kwao, baada bulughihim rushda, baada ya kubaleghe kwao kufikia utu uzima, fa ashhidu ala dhalika, wekeni ushahidi juu ya zoezi hilo la makabidhiano, lialla yajhadu taslimaha, ili wasije wakafungua shauri, kesi, malalamiko ya kwamba mimi mali yangu sijapewa. Anaweza akakabidhiwa leo akaiharibu baada ya wiki, halafu akaenda akafungua shauri, kwa sababu wanajua mashahidi wengi walikuwepo walioshuhudia kuwa baba yake aliacha mali. Sasa hivi anahangaika kusema sina maisha, mzee kaniacha, na mimi sina mpango wote na mali yangu alikuwa nayo yeye. Utafanyaje sasa akikuzunguka? Umefahamiana? Allah anajua viumbe wake walivyo, na nyoyo zinaitwa qalb kwa sababu ya takallub, zinageuka geuka. Sasa shuhudisha watu, weka mashahidi, andikianeni walokuwa wanajua na mali ya yatima, mali yake ni hii, kama shamba mipaka ni hii, kusini tumepakana na bwana fulani, kaskazini na fulani, mashariki na fulani, magharibi na fulani. Miti iliyokuwemo wakati alipofariki mwenyewe ilikuwa ni miti mitano, mimi nimeongeza nimepanda na minane. Kwa hiyo sasa hivi humu kuna miti 13. Mnaona namkabidhi mwenyewe. Wanashuhudia, panaandikwa. Akaja akazusha zengwe akiharibu mali yake, hapana pa kwenda kulalamika pakakosa ushahidi. Ushahidi upo. Imefahamika hiyo eh? Wakafa billahi hasiba. Hii kuandikiana yenu ni kwa manufaa yenu wenyewe kama binadamu, lakini Allah anatosha kuwa ni muhasibu, anajua kila kitu. Wa kuogopwa zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha sallamtum ila al-yatama amwalahum, mtakapowakabidhi mayatima mali zao, baada bulughihim rushda, baada ya kufikia ukubwa wao, fa ashhidu ala dhalika, wekeni mashahidi kwenye zoezi la kukabidhiana, lialla yajhadu taslimaha, ili hawa watoto wasije wakapinga kukabidhiwa kwao, wakasema sijapewa mie. Ukenda ukamkabidhi mwenyewe kisirisiri tu, au umemwambia maneno tu nyumbani, ile mali yako kachukue mwenyewe, nishakukabidhi. Anaweza akatengeneza mchongo hapo, alafu akakuzunguka akakuweka kati, sasa mali yangu mimi mzee hajanipa. Kwa hiyo ushuhudishe watu siku utakapotoa mali yake kumkabidhi. Wakafa billahi hasiba, Allah anatosha kuwa ni mwenye kuhesabu, anakuwa ni muhasibu mzuri. Allah anatunza kumbukumbu, hasahau, haghafiliki, hapendelei, haonei, hadhulumu. Kafa billahi muhasiban, Allah anatosha kuwa ni muhasibu wa raqiba, na muangalizi, anaangalia kila kitu. Lakini na nyinyi hivi vitu vyenu vinavyotaalaki na mazingira yenu fanyeni. Kwa leo naona hii aya moja inatosha. Aya inayokuja tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo. Lakini hapa tumeambiwa kwa yule mtu fakiri ale mali ya yatima bil ma'ruf. Kuna kisa kimesimuliwa na Mama Aisha radhiallahu anha, ni hadithi hiyo. Amesema Mama Aisha radhiallahu anha, anna Hinda ibnatu Utba imraatu Abi Sufyan, hakika Hindi binti Utba mke wa Abu Sufyan, jaat ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani kwake. Na kwa Mtume ndo nyumbani kwa huyo Mama Aisha, kaona hili tukio ndo anasimulia. Hindi binti Utba, yule mke wa Abu Sufyan, ndo aliyemuua Hamza, akaamrisha apasuliwe, atolewe ini lake yale alipokuwa kafiri. Alisilimu baadaye na kuonyesha kuwa Uislamu wake ulikuwa mzuri, ndo kaja kwa Mtume kuulizia ishu muhimu, sensitive issue. Kaja kwa Mtume Hindi bintu Utba Faqalat, akasema, ya Nabii Allah, ewe mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, hakika Abu Sufiani, yani ndo mumewe huyo, kaja kumlalamikia mumewe, kaja kwa mtume wa Allah ambaye ndo qadhi al-qudha, ndo kadhi mkuu wa umma huu. Kwa hiyo ni shauri la kisharia, kaja kuleta malalamiko yake. Anasema huyu mama, inna Aba Sufyana rajulun shahih, hakika Abu Sufiani mume wangu ni mtu mmoja bakhili sana. Kamwita shahih kwa sababu alikuwa yuko well off, ni kiongozi katika viongozi wa Maka. Vita vyote alivyopigana na mtume vingi, yeye ndo alikuwa jamadari kabla hajasilimu, anapigana na ndugu yake. Halafu ni mfanyabiashara kama walivyo watu wa Maka, wengi wao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo alikuwa kwa senti za kula tu nyumbani hazimpigi chenga, na familia yake kuvaa vizuri, kula vizuri, alikuwa ana uwezo, lakini mahesabu yalikuwa makali, bakhili kupita kiasi. Ndo wale wanaopenda kuona zinaongezeka tu, hawapendi kuona zinapungua. Mpaka mama anakuja kulalamika kwamba mume wangu Abu Sufiani ni mtu mmoja bakhili sana. Bakhili kwa maana ya bakhili. Ubakhili wake, la yu'tini minan nafaqati, hanipi yale matumizi ya lazima nyumbani. Nafaka, infaq ni matumizi ya nyumbani, panahitajika chakula, nguo na mambo mengine kwa ajili ya mke na watoto. Lakini mara nyingi watu hulalamikia chakula. Kwa sema hanipi matumizi ya nyumbani kiasi kinachotosha. La yu'tini minan nafaqati, Abu Sufiani hanipi matumizi ya kawaida ya nyumbani, ma yakfini wa yakfi bania, kwa kiasi ambacho kinaweza kunitosha mimi mkewe na watoto. Huyu mke ndo mama wa watoto wake Abu Sufiani, anawafanyia khiana mpaka watu wake wa nyumbani, mpaka mama anaenda kulalamika. Malalamiko yake na maswali yake yako hapa. Anasema la yu'tini minan nafaqa, Abu Sufiani hanipi matumizi ya lazima nyumbani, ma yakfini wa yakfi bania, kwa kiasi kinachoweza kunitosha mimi na watoto, illa ma akhadhtu min malihi bighairi ilmi, isipokuwa ninachochukua kwenye mali yake bila mwenyewe kujua. Yani ili matumizi ya nyumbani yatoshe, anachonipa yeye ambacho hakitoshi, lazima nifanye maarifa, nikaibe kwenye mali zake bila mwenyewe kujua, nikamilishe mahitaji. Sasa swali lake huyu mama la msingi liko hapa, kaja kumuuliza Mtume, fahal alayya fi dhalika min junahin, nikifanya hivyo ewe Mtume mimi sipati dhambi? Sina kosa nikifanya hivyo? Yani mfano wa haraka haraka, kama watoto wale mabarobaro na wari, ili washibe wanahitaji vibaba viwili vya ngano. Abu Sufiani asema kimoja kinatosha. Alafu watoto wote watalalamika njaa kwa mama, mama sijashiba, mama sijashiba. Unaona? Baba anasema kimoja kinatosha. Bajeti yake ilikuwa iko chini kidogo. Wenzake kila sikukuu wanawavalisha watoto wao nguo mpya nzuri, pengine kuna za asubuhi, wakirudi adhuhuri wanabadilisha nyingine, na za jioni za kutokea nyingine. Yeye anaweza akauliza, kwani za mwaka jana sizipo? Hizo hizo zinatosha, wavalishe hizo hizo. Hasa mama hawezi hivyo kuona jirani yake wametoka fresh, wake kawavalisha za mwaka jana. Sasa afanye mipango yake, aingie kwenye mifuko ya mzee, kwenye hazina zake, arekebishe mambo, watoto na wao wafurahi. Kaenda kuuliza, nikifanya hivyo sipati dhambi? Mtume akamruhusu.
Kamwambia khudh min malihi bighairi ilmihi, endelea kuchukua kwenye mali zake hata kama yeye mwenyewe hajui, lakini bil maarufi. Nasisitiza hili neno bil maarufi. Khudh min malihi bighairi ilmihi bil maarufi ma yakfiki wa yakfi baniki. Wewe ni mkewe, hawa ni watoto wake, na wewe ndo mama wa watoto wake. Jukumu la kumaintain nyumba ni lake yeye. Sasa kwa nini akwepe jukumu lake? Awaweke watoto na njaa wakati chakula anacho, awaweke watoto na dhiki wakati uwezo anao. Kwa hiyo kaambiwa hii ni haki yake kuwahudumia. Kwa hiyo kama hatimizi, chukua katika mali zake utimize, lakini usizidishe. Ndio hiyo bil maaruf. Nataka kufafanua hicho, umenifahamu eh? Kama watoto ili washibe wanahitaji kilo 1, yeye anakupa nusu kilo, fanya maarifa kutoka kwenye mali yake ukamilishe na hiyo nusu ilobaki. Ni jukumu lake hili, hujamuibia, umemsaidia kutekeleza jukumu lake. Lakini kaambiwa bil maarufi ma yakfiki wa yakfi baniki, chukua kiasi ya haja tu kinachoweza kukamilisha yale mahitaji ya lazima, kiasi cha kukutosha wewe na watoto. Usije ukasema nimeruhusiwa, ukafungua akaunti benki, ukawa tena kila siku unachomoa laki laki moja moja unaweka wewe benki. Hapana, sio hivyo. Nyoosha yale ya muhimu ya lazima, alafu mali yake mwenyewe mtunzie kama kawaida. Kwa hiyo na hii huku kwa mayatima wameambiwa wale ambao wana uwezo wasiguse kabisa, hiyo ndo kheri kwao. Wale wasio na uwezo wachukue bil maarufi, yani ndo hiyo kiasi ya haja tu, usizidishe ukamdhulumu huyu ukamharibia future yake mtoto. Imeeleweka vizuri eh? Haya, kwa leo inshallah inatosha hiyo moja. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wabtalu liyatama, kuweni mnawajaribu hawa mayatima uwezo wao wa kiakili na kiutendaji kwenye stadi za maisha, muwafundishe alafu muwe mnawajaribu. Wabtalu liyatama, wajaribuni, kuweni mnawapima hawa mayatima kwa muda wote mnaokaa nao kwa kuwalea, hata idha balaghu nikaha, mpaka wanapofikia umri wa ndoa, wakishabale. Wapimeni tangu huku chini mpaka wakifikia umri huo muwe mnawapima wapima. Imefahamika hiyo eh? Fa in anastum minhum rushda, mkijiridhisha wamenyooka wako vizuri, hapo wakishafikia utu uzima hapo, mkijiridhisha wako vizuri, fadfa'u ilaihim amwalahum, wakabidhini haraka mali zao. Umemlea, umemwandaa, umempa mbinu mbalimbali, ukajiridhisha yuko vizuri huyu mwanangu, kiasi nikimkabidhi hii mali anao uwezo wa kuitunza mwenyewe na kuiendeleza, mkabidhi mali yake. Wala taakuluha, na huu wakati mnaozilea nyinyi mali zao na kuwalea wenyewe, musizile hizo mali zao israfan, kwa fujo, wabidaran, na kwa kuziangamiza zikawa zinatoweka. Nyinyi mzikuze, mziendeleze, sio mtengeneze mazingira ya kuzitowesha ili akikuwa pasiwe na kitu. Msifanye hivyo. Ay akbaru, mpaka wenyewe wawe wakubwa. La taakuluha israfan wa bidara, msizile mali zao kwa israfu na kuzitowesha, kuzitokomeza. Ay akbaru, mpaka wenyewe wakuwe, yani mzitunze mpaka wenyewe wakuwe. Waman kana ghaniyan, na muda wote huu wa kuihifadhi mali yake, yule atakayekuwa ni mkwasi, ana uwezo, falyastafif, hii mali ya yatima bora aiache, asitie mkono, atumie uwezo wake kumtunza yatima na kumtunzia vyake. Mwenye uwezo bora afanye hivyo. Yote hii ni ibada, utakwenda kukuta thawabu zake kwa Allah huko. Mwenye imani anatakiwa afanye hivyo.
Waman kana faqira, na yule ambaye ni fakiri, maisha yake duni, falyakul bil ma'ruf, anaweza akala mali ya yatima, lakini kiasi ya haja ale, na huku anaiendeleza anaiboresha, amuhifadhie mwenyewe mpaka akue. Fa idha dafa'tum ilaihim amwalahum, hapo akiwa wakubwa mtakapowakabidhi wenyewe mali zao, fa ashhidu alaihim, wekeni mashahidi washuhudie kuwa mnawakabidhi. Wakafa billahi hasiba, Allah anatosha kuwa ni muhasibu mzuri, anafuatilia, anatunza kumbukumbu, anahifadhi kila kitu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.